Karibu sana ndugu mtazamaji wa chaneli hii. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa, basi jina langu naitwa Mgeyekwa. YouTube unanipata kwa jina la Mgeyekwa Official. Usiache kusubscribe, usiache kucomment ili uweze kupata notification ya kila kitu nitakachoendelea kukifundisha katika chaneli hii. Okay, sawa. Bila kupoteza muda leo tutajifunza namna kutengeneza beats na tutatumia kinanda hichi hapa PSR 2000, okay? Hatua hazitofautiani sana na vinanda vya sasa hivi kwa maana ya PSR-S, PSRX, of course vinafanana sana. Okay, sawa. Kwa hiyo kwenye kinanda hichi ninapotaka kutengeneza beat nitaingia kwenye neno digital recording. Ningekuwa kwenye vinanda vingine kama PSRS, PSRX, basi unaingia kwenye button iliyoandikwa function, alafu then mambo mengine yanaendelea. Okay, sawa. Kwa hiyo nitaingia kwenye sehemu inaitwa digital recording. Okay, sawa. Alafu then naenda kwenye style creator. Okay, na vinanda vile vingine hivyo hivyo utaenda kwenye style creator. Utakapofungua tu kwenye uwanja wa kurekodi basi utakutana na tempo iliyokuwepo 120, pattern length inakuwa 1. Kwa hiyo unachokifanya unaangalia wimbo wako una tempo ya kiasi gani. Kwa mfano mimi nataka kutengeneza wimbo labda wenye tempo ya 84. Tempo ya 84. Pattern length kwa maana ya urefu wa baa zako, wimbo wako unakamilika, rhythm yako inakamilika ikiwa na urefu wa kiasi gani. Chukulia kwa mfano inakamilika ikiwa na urefu wa pattern length 4, then nasema okay, kwa maana naenda kwenye neno execute hapa. Nikishafika hapo, basi ninaanza na rhythm yangu hapa, itabeba wimbo, rhythm itakayobeba wimbo. Kwa hiyo ili niweze kufungua chumba hapa cha kurekodi, ninaweza na click au na hold, nashikilia hii rec channel, alafu then nabonya kwa chini hapa kwenye kodi 1. Hapa kuna rhythm 1, rhythm 2, hizi ni kwa ajili ya ngoma, ngoma kwa maana ya hi-hats, vitu kama vile snare na vitu kama hivyo, crash, cymbals and so on. Kwa hiyo nimeshafungua uwanja wangu wa kurekodi hapo. Kwa kuna metronome hiyo, kuna hii hapa, kuna hiyo hapo metronome itakuongoza hiyo, itakuongoza ili uende na ngoma. Kwa hiyo ninaanza kutengeneza biti kama ifuatavyo. Nikachagua sauti hapa, labda nataka nitumie sauti hapo. Sawa. Okay, sawa. Ukiona hujalizika, umekosea, basi unafuta, utakliki delete, unaihold delete, alafu then unabonya kwa juu, unakuwa umeshafuta tayari. Hiyo haina shida. Okay. Baada hapo unaenda kwenye hizi buttons zimeandikwa next, basi utaenda kwenye neno channel. Kishaenda channel, basi unaikuta neno quantize, una remove the event, maana yake unatoa kodi zinazoamini zile zinazoingiliana, alafu unaenda kwenye neno quantize. Kwa hiyo nitajaribu hii hapa, nijaribu quantization hii hapa nione kama inakubali. Kwa hiyo hiyo hapo tayari imekubali. Kinachofanya amini, kinachofuata hapa ninaondoa reverbs, makelele yale nayatoa kidogo. Kwa hiyo naenda kwenye neno effect, nashikilia hii hapa, alafu then nabonya mixing.
Lengo kubwa hapa naondoa yale makelele ili angalau kodi yangu hapo itulie hapo. Naweza nikaongeza hapa kwenye chorus hapa, naweza nikaongeza kidogo ili angalau iongeze ladha kidogo. Kwenye chorus hapa naweza nikachagua chorus nyingine, nikatumia chorus 7, chorus 7 hii. Ni nzuri vile vile. Alafu then kwa nimeshamaliza hapo. Unaweza ukasave baadaye au ukasave mwishoni, ukasave jina la wimbo wako mwishoni au ukasave wakati unaanza, ni sawa tu. Kwa hiyo tayari nimeshatengeneza rhythm ya kwanza hiyo. Sawa. Naweza nikapiga na muziki. Unapotengeneza biti, muziki natakiwa utengeneze kichwani, alafu ndo unauhamishia huku. Kwa mfano kama hapa saizi nimeshatengeneza hii hapa, najiuliza kitu gani kinaweza kikaingia hapa. Labda naweza kusema ngoja nitumie labda organ. Okay, sawa. Ukiona umekosea basi unafuta, unafuta, unaanza tena, sawa tu. Okay, umeshamaliza hapo. Unaweza, vipo vingi vya kupiga, lakini unaweza ukasema labda ngoja sasa hivi nipige kiki kwanza, snare, hi-hats na vitu kama hivyo. Unaweza ukaona namna ya kufanya hapo. Okay. Nachagua ngoma tu hapa. Okay, kwa mfano piga sasa. Na quantize. Mfano tu. Unaweza ukasema sasa upige unaweza ukaongeza snare.
Hapo. Unaweza ukaongeza drum kidogo katikati pale ili at least kuongeza ladha kidogo. Namna hiyo hapo. Unaweza ukapiga bass, eh. Unaweza ukapiga bass. Okay. Unapiga bass. Okay. Hivyo naenda kwa mfumo huo, sawa. Unaweza ukapiga growing sax hapo. Unafanya vitu kama hivyo. Ukiona unataka kupiga vitu virefu zaidi, basi unaongeza pattern zako hapa, badala ya nne naweza nikadouble hapa nikaweka nane. Nikaweka nane ili mambo yakae safi zaidi. Simple mfano tu, nakupa tu hints kadhaa za namna hii. Kwa hiyo una create mziki kichwani, una create mziki kichwani, feelings zinazokuja una create. Baadaye utakuja utatengeneza kitu kama vile break, utatengeneza madude kama vile intro, utatengeneza kama ending, vitu kama hivyo. Mziki unakamilika kabisa, kila kitu kinakaa sawa. Thank you for watching. Ciao, see you next time.